Pongezi zote ziende kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Toka amechukua uongozi wa taifa letu, sekta zote pamoja na hii ya michezo na elimu, amekuwa mstari mbele sana. Nichukue nafasi hii kukushukuru mkurugenzi mkuu wa African Lyon kwa kutuletea wageni hawa muhimu. Imegusa mazingira ambayo ndio nyoyo na ndio moyo wa Watanzania. Ukikata mti Dar es Salaam, ukikata mti Tanga, ukikata mti Kibaha, ukikata mti Rufiji, una attract unyenyekevu wa joto ambao ndio unakwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Watu wengi hawafahamu, wanafikiri mlima Kilimanjaro unaathirika na uchafuzi wa mazingira eneo la Kilimanjaro. Hili joto hili linakwenda mpaka mlima wa Kilimanjaro, na joto hili dawa yake ni miti. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuletea miti 100,000 ambayo sasa tutakwenda shule mbalimbali kuweza kupanda ili nchi yetu iweze kuboreka kwenye mambo ya mazingira. Tutakuwa na semina ya viongozi wetu kwenye masuala ya uchumi wa bluu na hasa kulinda mazingira. Athari kubwa tunaipata ni taka ngumu kuingia kwenye mito na hatimaye kwenda baharini kuliwa na viumbe hai na kuharibu mikoko yetu. Mheshimiwa Spika, bungeni tumeshaanzisha utaratibu wa mazingira na sasa tutaanza kupanda miti takriban 20,000 kwa kila mbunge, miti sio chini ya 15 kuweza kuiboresha Dodoma. Zoezi hilo tutafanya Dodoma na tutafanya kwenye viwanja vya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutapenda kushirikiana na nyinyi katika kuboresha mazingira na kufanya taifa letu liepukane na mabadiliko ya tabia nchi.
Tuje na mradi huu ambao tunaoita Pay to Zero kwa kushirikiana na familia ya Alpha M Group kutoka Abu Dhabi kusaidia kupanda miti mashuleni na kugawa vifaa vya michezo. Na tumeshafanya shule zaidi ya 10, tulianzia Pwani na tunaendelea vizuri, lakini hapa kwa sababu hii shule ni special kwetu, lakini vile vile tuliona hii shule iwe ya kwanza kwa wilaya, kwa mkoa wa Dar es Salaam. Target yetu ni kupanda miti kila shule kupanda miti 200 na kuhakikisha tunabaki miti 100. Lakini tutakuwa na program za michezo na kuleta vifaa kutoka nje, special mipira na vifaa vya michezo. Tutashukuru sana kutuunga mkono, na kwa sababu mwana michezo tuna furaha sana kuwa na wewe hapa.
Vile vile upande wa watoto wenye ulemavu tuna mahitaji mbalimbali ambayo ni vyakula mbalimbali ambavyo vinatimiza daraja la lishe. Tunahitaji michele, mafuta na kila kitu ambacho kinaweza kutumika kama lishe. Vile vile watoto wale tunatumia sana gloves kutokana na changamoto walionayo, ni watu ambao wanasaidiwa kwa kila hali. Pia tunatumia sabuni kwa sababu wale hali zao walivyo wanahitaji kuoga sana na kufua sana. Vile vile tunatumia Pampers, pads na magodoro kwa sababu wale wanapokunywa dawa wanahitaji mapumziko ya muda mrefu. Ni imani yetu kuwa utaendelea kuwa mlezi wetu, baba yetu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wingi wa baraka na wingi wa afya ili uweze kutuhudumia kama ilivyo sasa unatuhudumia kwa mapenzi makubwa.
We hope to achieve 1 million trees, planting 1 million trees in Tanzania and giving 100,000 footballs in schools. So I really hope you give back to your community.